Wa DSS TV siku ya leo katika kipindi chetu cha Umefikaje, uko nami Emmanuel Mwakapugi, na siku ya leo tuna mgeni mchungaji ambaye siku ya leo tupo naye ofisini kwetu kuzungumza naye mawili matatu kwa ajili ya kutaka kujua ni wapi ametoka, amepitia changamoto gani mpaka amefika hapa, ilikuwaje kwaje. Kuwa nasi katika kipindi chetu na tutapata kujua kwamba yeye majina yake anaitwa nani, ni mchungaji wa kanisa gani, lakini pia ana mengine mengi zaidi. Asante, karibu sana baba.
Asante sana.
Watazamaji wangependa kujua majina yako.
Okay, kwa majina naitwa Mchungaji Hosia Kanyinyi Mdolo, na mimi ni mzaliwa wa Tunduma hii na nimekulia hapa na nipo hapa na naendelea na huduma Tunduma hii. Asante sana.
Asante mchungaji.
Naam.
Watazamaji wangependa kujua wewe ni mchungaji wa kanisa gani?
Okay, kwa ufupi mimi nimetoka, huduma yangu imeanza hivi. Mimi nilikuwa mchungaji tangu, nimekuwa mchungaji mbarikiwa tangu mwaka 2013 na nilianza huduma katika kanisa la Spiritual Church of God na nimekuwepo hapo, lakini ilipofika mwaka 2018 mwezi wa 11 tarehe 4 niliamua kuondoka kwenye lile kanisa, na kwa sasa nipo katika huduma inaitwa Calvary Liberation Gospel Ministry, huduma ambayo mwanzilishi ni mimi mwenyewe.
Okay. Kwa maana ya kwamba askofu sasa.
Mimi Naam, ni kweli.
Barikiwe sana baba.
Amen.
Ilikuwaje kwaje mpaka ukatoka katika spiritual?
Spiritual nilitoka baada ya kuona kwamba mimi nilikuwa na mtazamo ambao wao ilionekana kwao ni kama ninaenda tofauti nao. Nilipokuwa kuna vitu ambavyo nilikuwa navikataa, baadaye wakasema anataka kupindua kanisa letu.
Okay.
Kwa hivyo nikaona hali hii itaniletea shida. Wakasema nataka geuze kwa sababu anaingiza vitu ambavyo havipo.
Okay, na kwenye mambo ya Mungu kama vitu kama hivyo havitakiwi.
Naam. Naam.
Na wanasema uchungaji ni wito.
Naam.
Unalizungumziaje hilo?
Hakika uchungaji ni wito.
Okay.
Uchungaji ni wito kwa sababu kama hauna wito maana yake huwezi ukafikisha lengo la Mungu mahali ambapo Mungu amekusudia kwamba wewe ufike. Ni hakika uchungaji ni wito.
Okay, mchungaji, makanisani kwa jinsi ambavyo tunasikia tunakuwa na watu mbalimbali ama washirika mbalimbali ambao tabia zao ziko tofauti tofauti.
Naam. Naam. Ndio.
Vipi changamoto kama hiyo unapokuwa kanisani wewe kama mchungaji? Pengine leo unasikia mshirika ni mlevi kanisani, mshirika mgomvi, anaongea vibaya kwa watu, yani picha zake hazifanani na wokovu wake ama Ukristo wake.
Ndio.
Unalizungumziaje hilo?
Hakika jambo hilo lipo hivyo, lakini mimi kama mchungaji, hizi ni changamoto ambazo na Yesu, ukiangalia Biblia, Yesu alisema nimekuja ukitafuta kilichopotea.
Okay, nakuelewa.
Kwa maana hiyo kanisani hatudili na watu ambao tayari wamekuwa watakatifu.
Okay.
Kanisani wanaoingia ni watu ambao wanahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa mimi kama mchungaji, mtu anapofika kanisani awe mlevi au awe ni mtu ambaye ana tabia za namna hiyo, ni lazima nikae naye nimshauri, na ndio maana sisi tunafanya shughuli hizo kwa maana ya ushauri, lakini pia na kumuombea.
Okay.
Namfundisha, na kwa maana hiyo akiwepo changamoto hiyo, atakapofika nitakaa naye nimfundishe ili aondoke kwenye hali aliyokuwa nayo ya zamani, ili awe mtu ambaye jamii itampenda na kufurahia maisha yake.
Okay.
Naam, naam.
Sawa sawa, nashukuru kwa kunielekeza vizuri.
Ndio.
Na mchungaji, watu wengi wanasema ama kwa fikra zangu mimi binafsi, je, mchungaji anastahili kuwa peke yake ama anastahili kuwa yeye na mke wake kwa ajili ya kufanya huduma ya Mungu?
Naam. Ndio. Hakika mchungaji ili aweze kufikisha kusudi la Mungu ni vema awe na mke wake.
Awe na mke wake.
Kwa sababu akiwa peke yake, na ndio maana tunapofanya huduma hizi za counseling, tunapofanya huduma za deliverance hizi, kinachotakiwa ni vizuri uwe na mke wako, kwa sababu kuna wakati unaweza ukawa peke yako, unaweza ukasingiziwa, ukashindwa kufikisha lengo lile, shetani akatumia mwanya huo kwenda kukupeleka sehemu mbaya.
Okay. Yani kweli.
Kwa hiyo ni vema zaidi mchungaji uwe na mke wako.
Na vipi kwa habari ya wito? Mungu anapokuita ama Mungu anapoonyesha wito wake,
Naam.
ni mazingira gani ambayo mnakuwa mmeyajiandaa wewe pamoja na mke wako, ama vipi kwa wachungaji ambao pengine ameitwa yeye akiwa peke yake, lakini baadaye akajipatia mke? Mazingira yanakuwa tofauti hapo. Mke hawezi kuangalia habari za uchungaji sana, unajua huduma inakaa ndani eh?
Ndio.
Inakaaje kaje hapo?
Okay, hapo sasa ndio ambapo pana, kwa sababu ni kweli wito huwa haui ni wa okay, kuna neema ambayo unaweza ukapata mke, lakini yule mke katika mazingira ambayo umempata Mungu akakupa wa kufanana na wewe. Lakini wito huo unaanza hata kabla hujaoa wakati mwingine. Sasa kinachokuwepo ukishapata mwanamke, jambo la msingi ni wewe sasa kuanza kukaa chini na kumwomba Mungu ili amsaidie huyo mwanamke Mungu aliyekupa ili aweze kulifikisha kusudi la Mungu. Kwa namna hiyo huwa tunafika, kwa sababu si wote wanaoitwa.
Okay, wakina mama mchungaji wengi ama wanawake wengi hawawezi kustahimili majaribu hasa maneno maneno, na makanisani tunakuwa kama nilivyouliza tangia awali, tunakuwa na watu tofauti tofauti.
Naam. Ndio. Naam, naam.
Kuna wengine makanisani wanaweza kupiga vita hata mchungaji, wanaweza kusimama kinyume na wewe.
Ndio. Ni kweli.
Kuna washirika wengi wanasimama sana na mchungaji kuliko kusimama na mama mchungaji.
Naam.
Linakaje hilo?
Kihalisia niseme kwamba mama mchungaji katika kanisa ana nguvu. Mchungaji mpaka anaonekana, maana yake ambaye anaweza kasababisha mchungaji afike kwenye lengo pia ni mama mchungaji.
Kweli?
Kwa hivyo ni vema sana washirika pia wakawa vizuri na mama mchungaji. Na kwa ufupi ni kwamba mama mchungaji ana uwezo wa kuharibu kanisa kwa muda mfupi, kwa sababu yeye ndiye anayeibeba huduma. Unajua mchungaji nyumbani anakuwa ni mume, lakini akiwa kanisani tayari ni mchungaji.
Okay.
Sasa huku nyumbani kukiharibika, hawezi kuongoza kundi. Na ndio maana unaona kuna huwa wanakuwa karibu sana na wakina mama mchungaji. Haijalishi kuwa jirani inaweza ikamsaidia yule mchungaji, wakati mwingine hata yule mama kumhudumia, kwa maana hata ya kuchukua ule udhaifu wake.
Okay.
Watu wanapopita kwa mama wanaweza wakamuelekeza vitu kadha wa kadha ambavyo yeye anakuwa na ukaribu zaidi na mchungaji kuliko mtu mwingine.
Sawa. Mchungaji,
Naam.
watu wengi wanasema mchungaji ni lazima ukasome Bible study. Lakini kuna wito hapa kama tulivyozungumzia.
Naam.
Vipi, kuna utofauti gani kati ya kwenda kusomea Bible study na wito?
Okay, nianze na wito.
Okay.
Wito hauwezi ukaenda kusomea.
Okay.
Ukishapata wito utafanya huduma na utafanya sasa kusoma. Kwa nini kunakuja? Kusoma ni kwa sababu ya mazingira tulio nayo, kwamba unapokaa kanisani tunakuwa na watu wa aina mbalimbali. Sasa unapokuwa kidogo na theolojia umepitia, umejifunza, unakuwa na uwezo wa kukaa na watu wa aina zote, kwa maana wasomi na wale ambao hawakusoma, una uwezo wa, lakini ndio hicho kinachosaidia kwamba pia kuna umuhimu kwenda kusoma, lakini kusoma si jambo ambalo linabeba ule wito.
Okay, sawa. Sawa.
Ule wito unajitegemea.
Sawa sawa.
Kwenye wito hapa yupo Roho Mtakatifu anayetuongoza. Huku tunakosoma theolojia, kule tunakwenda kuchukua maarifa, kwa maana ya kuweza kufika mahali ambapo tunaweza tukafikisha watu, hasa kukaa na watu aina zote. Kwa hivyo ndo hicho tu kinachotofautisha.
Okay.
Naam, naam.
Lakini pia kuna watu wengi wanasema saizi haya makanisa yamekuwa kama biashara. Na wengi wanasema hivyo, mtu unapomhubiria anasema siwezi kuokoka kwa sababu mnafanya biashara, siwezi kuokoka kwa sababu naona kama ni wadanganyifu. Unalizungumziaje hilo?
Okay, kwa ufupi ni kwamba wale wanaosema makanisa ni kama biashara, mimi nafikiri wanakuwa yani ni watu ambao wanakuwa naye mawazo yake yanakuwa yanapelea hapo.
Okay.
Kwa sababu nina mfano tu kwamba nikiangalia mfano mdogo, baa. Hizi baa sasa hivi zimekuwa ni nyingi, na ndio labda mtu anaweza kusema makanisa yamekuwa biashara kwa sababu yamekuwa mengi.
Okay.
Lakini kwa watu wanaokunywa vileo unakuta eneo moja kuna baa zaidi ya 3 4.
Okay.
Ni jambo ambalo lipo hivyo. Lakini kwa mtu anayedhani kwamba kanisa ni biashara, mimi naweza nikatumia lugha ndogo kwamba kama ni biashara, ni kweli ni biashara, na biashara tulio nayo ni moja, kwamba watu wamjue Mungu wa kweli.
Yeah.
ili wakauone ufalme wa Mungu. Ile ni biashara nzuri pia, kwa maana hiyo kwamba wamjue Mungu na tunafanya biashara kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Okay.
Na kama mtu ana wito, ana uwezo akafanya. Hii ni biashara ya kuwapeleka watu mbinguni, lakini watu wanageuza, inakuwa vice versa. Wanachofikiria ni kitu kingine, wao wanaangalia mambo ya mwilini. Kwa ufupi ni hivyo, ndugu mtangazaji.
Asante.
Yeah. Ndio.
Mchungaji, kanisani kwako hasa tuzungumzie vijana na vijana wa kipindi hiki ambao wao wamebadilisha staili, hasa kwa staili za kunyoa nywele, kuvaa mavazi tofauti.
Naam. Naam. Ndio. Naam. Naam. Ndio.
Vipi wewe kanisani kwako kuhusiana na sheria za mwonekano wa mtu?
Okay. Kwa muonekano tunafundisha kwamba vijana pia wawe na muonekano ambao ni wa kulijenga kanisa. Unajua kuna vitu ambavyo pia tunaweza tukaiga. Biblia imesema katika Yohana wa 3 pale 1:11 anazungumzia kwamba wapenzi, msiige ubaya bali muige mema.
Okay.
Sasa mimi nadhani huwa tunafundisha kwamba msiige vitu ambavyo vinaweza vikaondoa utukufu wa Mungu.
Okay.
Lakini kuna vitu ambavyo tunaweza kuiga vile vinavyokuwa vinaleta utukufu wa Mungu. Habari ya mavazi. Hatuhubiri habari ya mavazi, lakini tunawafundisha watu wavae mavazi yanayowastiri mwili.
Okay.
Lakini pia hata kunyoa, kwa sababu kuna unyoaji mwingine unaona vijana sasa hivi kidogo akinyoa hata akipita huwezi kutofautisha sana.
Okay, yeah, okay.
Kidogo tunawashauri kwamba muangalie, msiige sana vitu ambavyo vinakuwa vinaondoa utukufu wa Mungu.
Okay.
Unakutana na watu wanafanya mambo fulani, wanapokuangalia wewe wanashindwa kuwatofautisha.
Sawa.
Lakini pia sishauri kwamba sasa kwa kuwa tunafundisha hivyo usikae na wale, tunatakiwa kuwakaribia ili na wao wamjue Mungu tuliyembeba.
Okay.
Amen, amen.
Sawa sawa.
Amen.
Tuzungumzie pia hususan waimbaji.
Naam.
Kuhusiana na waimbaji. Nadhani unamfahamu mwimbaji wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert.
Naam, naam.
Kuna nyimbo yake amefanya Niko na Ubaya, kama umeisikia. Watu wengi sana wamejaribu kujaji kwamba pengine labda anataka kuhamia kwenye habari za Bongo Flava.
Okay.
Na hasa alipoingizia kwenye masuala ya kuingia Tigo Fiesta.
Okay.
Ameenda huko ndo watu kabisa wamehoji kwamba kwa nini ameenda huko Goodluck Gozbert.
Naam, naam.
Na tumefahamu Goodluck Gozbert kwamba ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Wewe kama mchungaji unaweza kulifafanua vipi kuhusiana na swala la Goodluck Gozbert?
Ndio. Okay, kwa bahati mbaya pia ule wimbo sijausikiliza wala kutazama.
Okay.
Sasa kitu ambacho ninaweza nikazungumza hapo ni kwamba ni kweli kwa wakati huu kidogo naangalia, yani watu hasa waimbaji, nyimbo zao wanazoimba kwa sasa hivi ni kweli huwezi ukatofautisha.
Okay. Yaani kweli.
Kwa maana ya kwamba hii ni Bongo Flava, sijui ni nini. Yaani kumekuwa mchanganyiko wa namna hiyo, lakini nashauri kwamba maadamu wanamtukuza Mungu wasitoke kwenye utakatifu.
Okay. Okay.
Mtu anaweza kaimba, wanasema maandiko yanasema umuonavyo mtu alivyo ndivyo alivyo nafsini mwake.
Okay, ni kweli.
Sasa wakati mwingine anaweza kaiga vitu vya nje akatoka kwenye uwepo wa Mungu. Mimi nashauri kwamba waimbaji waimbe kwa kiwango ambacho kinampendeza Mungu, kinamtukuza Mungu. Lakini mimi siwezi nikahukumu sana kwamba ametoka. Unajua sasa hivi namna vijana wanavyoimba, wakati mwingine anaweza kawa naimba kwa sababu amepata ufunuo, na siwezi nikahukumu moja kwa moja bila kupata mafunuo ya Roho Mtakatifu.
Yaani kweli. Okay.
Wakati mwingine nashauri tu kwamba anapoimba aimbe, lakini amtukuze Mungu, asiondoke kwenye kusudi la Mungu. Hiyo sijaitazama ya Goodluck Gozbert, sijaitazama kwamba naweza nikaizungumzia sana ama kuisikiliza.
Na vipi kuhusiana na swala la kwenda kujiunganisha yeye pamoja na waimbaji wa Bongo Flava kushiriki tamasha moja ama kuimba stage moja?
Okay.
Hilo limekaaje pia wewe unaliangaliaje?
Kwangu mimi kushiriki wakati haifai, kwangu mimi naona halifai, kwa sababu kuna project nyingi tu ambazo huwa zinatoka hasa kwa watu waliookoka.
Yeah.
Hivi vitu kuna mchanganyiko, wanaweza wakashindwa kuelewa. Kuna wale wale jana tu nilikuwa naangalia, kuna kijana mmoja hivi ni mwimbaji wa nyimbo za Bongo Flava.
Okay.
Alikuwa ameimba wimbo, alikuwa anaimba wimbo wa Ambwene, akawa anauimba kama ameuimba vizuri sana.
Okay. Sawa sawa.
Sasa alivyouchukua ni kama ni yeye, lakini sasa kuna watu kidogo wakacomment kwamba sasa huyu aokoke kidogo, wakaonyesha.
Okay. Yeah, ni kweli.
Mimi nilikuwa nadhani kama wanaimba waimbe kwenye uhalisia, lakini kwenda kujiunganisha kule kunaweza kukaleta, kuna mambo mawili.
Sawa sawa. Okay.
Inategemeana alienda kwa namna gani, lakini kwa kuwa ile kitu ninajua alienda kama ni fiesta, ni masuala ya fedha na vitu kama hivyo.
Okay.
Sasa mi nadhani kuna mahali pengine natakiwa tuangalie pia hapo.
Mchungaji, unadhani ni sahihi mwimbaji wa nyimbo za Injili kufanya biashara katika uimbaji wake?
No. Kufanya biashara kwa maana ya zile nyimbo zake na kadhalika.
Kwa maana ya kwamba nyiwe wachungaji mara nyingi mnawahitaji waimbaji katika mikutano, masemina na sehemu zingine, pale ambapo unampigia mwimbaji simu kwamba nakualika, lakini anakuwa anahitaji fedha kulipwa.
Naam. Naam. Okay, sawa. Naam. Ndio.
Unadhani ni halali?
Kulipwa fedha, mimi naweza nikasema wanahitaji, hawatakiwi kulipwa fedha.
Okay.
Wanatakiwa wakienda, sisi kama wachungaji tujue namna ya kuwatunza kwa sababu tayari wametumika madhabahuni.
Na waimbaji wengi sasa hivi wanataja viwango kwamba ili umlete hapa anahitaji milioni 3, milioni 2, milioni. Sasa hilo limekaaje pia?
Okay. Si sahihi kabisa kwa upande wa Mungu. Kwangu mimi naliona hilo si sahihi.
Okay.
Kwa sababu mwimbaji ile huduma amepewa. Sisi Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure. Lakini sisi kama wachungaji, mwimbaji akifika siwezi nikamwacha, maana yake nitajua huyu ameacha familia, na pia nitamsafirisha, na kumrudisha, nitamleta na kumrudisha.
Okay.
Lakini ile wanaotaja viwango imekuwa biashara, sio injili tena ile.
Okay, sawa sawa.
Naam.
Labda tungejaribu kuzungumzia kwa habari ya manabii.
Okay.
Vipi, kuna utofauti gani kati ya nabii na mchungaji?
Okay.
Watu wengi wanajiita maprofeti, okay?
Yeah. Maaposto na kadhalika.
Maaposto na kadhalika, lakini pia watu wengi wanafanya huduma ama kuwaombea watu kwa kutumia mafuta, wengine maji, wengine kuuza chumvi kwamba zinaweza kufanya miujiza, wengine ni vitambaa.
Okay. Okay.
Unalizungumziaje hilo na unatufafanuliaje?
Kwa ufupi mimi niseme kwanza, nizungumzie kwa habari ya manabii.
Okay.
Yesu anapoondoka aliacha huduma tano. Hizi tunaita fivefold ministry.
Okay.
Ziko tano, kuna ualimu, kuna uchungaji, kuna uinjilisti, kuna unabii na utume, ili kukamilisha mwili wa Kristo.
Okay.
Hizi zote ni huduma, na katika huduma hizi zote tano ipo huduma moja ya kichungaji inalea zote hizi.
Sawa.
Sasa mtu kuitwa nabii manake ni huduma iko ndani.
Okay.
Au mtume na kadhalika, ni huduma ambazo Mungu amezitoa kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Naamini hizo ni Mungu amezitoa tu kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Lakini kwa habari ya mafuta na maji, miujiza kwa ujumla, miujiza Yesu anapoondoka alituachia amri na pia akatupa mamlaka hii kwamba enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Miujiza. Yeah, okay. Okay.
Sasa nizungumzie kwa habari ya mafuta. Mimi kama mchungaji naamini kwamba maana sasa hivi kumetokea mambo ambayo ni mkanganyiko.
Okay.
Yesu ni kweli kuna wakati alitumia alitema mate akatengeneza tope akampaka yule.
Okay.
Hivi vitu ni ufunuo. Lakini leo kwamba ifanyike kuwa kama ndo shughuli ya kufanya hayo, hapana. Wakati mwingine tunaweza tukaanza kutukuza miujiza tukaacha Mungu wa kweli.
Okay.
Ama chumvi, nimeona wengine wanasema wanauza, sijui nunua chumvi, si sahihi hata kidogo.
Nakuelewa.
Na kama ni Mungu amempa mafunuo hayo, vile vitu anatakiwa kuvitoa bure. Kwa sababu kuna wakati Mungu anaweza kukupa ufunuo kwamba sasa leo mwambie mtu huyu anywe maji. Nunua maji, mpe, ombea haya maji anywe. Yale maji sio kwamba ndio yaliyofanya, ni imani. Kwa kuwa Ibrania 11:1 pale anasema basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Sasa ninaweza nikasema ile ambayo inafanyika kuwauzia watu si sahihi, si mpango wa Mungu. Ila kama mtu Mungu akikupa ufunuo kwamba mpe mafuta mtu, unaweza ukampa, lakini isiwe ndio kwamba kila siku.
Okay.
Mungu hana kanuni moja. Tumepewa kwa jina la Yesu kuomba na mapepo, magonjwa yakaondoka.
Makanisa mengi saizi yanavurugika, kwa maana ya kwamba mgawanyiko makanisani unatokea na kuzaa makanisa mengine. Lakini yanazaliwa makanisa mengine si kwa amani, bali ni kwa vita na malumbano makubwa.
Okay. Ndio.
Unalizungumziaje hilo pia?
Okay. Nizungumze hapa kwa habari ya makanisa kuzaliwa. Kuna namna kuu mbili. Kwanza, kuna wakati mwingine makanisa mengine yanazaliwa ni kwa sababu unakuta mtu ama mchungaji aliye mahali pale, Mungu amemuita.
Lakini maaskofu wengi, si wote, baadhi wanaanza kupambana na ile huduma anapokuwa anaendesha, wanataka endesha kama dhehebu linavyotaka.
Okay.
Na kwa mujibu wa makanisa hasa yetu ya Kipentekoste, tunaamini kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza. Sasa unakuta wanakuzuia kuenda katika mtiririko ule ambao Roho wa Mungu anataka.
Okay.
Dhehebu linataka ufanye hivi. Sasa unapokuwa wewe unataka kutembea na kusudi la Mungu, unakuta wanaibuka kwamba huyu ni anataka kuasi.
Okay.
Kwa hivyo sasa ndipo unakuta mchungaji yule kwa kuwa na wito, basi Bwana anamwambia, Bwana wewe nenda, ila ondoka mchana kweupe, kwa mujibu wa kitabu cha Ezekieli 12 mstari wa kwanza.
Okay.
Ukisoma anasema mwanadamu usikae kwenye nyumba ya uasi.
Okay.
Ondoka mchana kweupe, wala usije ukakaa hapo, hamisha vyombo vyako. Kwa hiyo mchungaji anaweza kahama hivyo akaanza huduma baada ya kuona asije akamkosa Mungu kwa sababu ya sheria za dini.
Okay.
Amen.
Kwa hiyo unataka kuniambia maaskofu wengi wanatamani wachungaji wao ama watoto wao ambao wamewazaa kihuduma wafanye huduma kwa kufata sheria zao.
Ndio. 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 Naam. Wengi wao wanataka hivyo. Wanataka kwamba kama wanaenda hivi, kama uwezo wake unapelea hapa, anataka pia hata wewe uende hivyo.
Okay.
Sasa hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni kweli kuna wengine anaweza kaanza, lakini yeye ndiye akawa mkorofi.
Okay.
Anaweza yeye ndiye akawa hataki kwenda pamoja na askofu wake.
Okay.
Sasa kwa kuwa hataki kwenda na askofu wake, anaanzisha. Sasa wale mara nyingi ndio huwa hawafiki popote. Yesu anasema mtawatambua kwa matendo, kwa matunda yao. Matendo ndio matunda.
Okay.
Utamuona mwelekeo. Kwa hiyo hilo linaweza likawepo hivyo, lakini kwa sasa asilimia kubwa naona ni mvutano kati ya maaskofu na wachungaji wao.
Okay.
Amen. Amen.
Asante mchungaji, tutoke huko, labda nijaribu kujua tangu umeingia katika uchungaji ama katika huduma ambayo Mungu amekuitia, ni changamoto gani ambazo unaona ni ngumu lakini bado unaendelea kupambana nazo?
Okay. Amen. Naam, changamoto zipo.
Okay.
Unapoanza huduma kunakuwa na mambo mengi, na wakati mwingine kuna watu ambao watasema huyu hapa anataka biashara na kadhalika.
Okay.
Lakini mimi nina kitu ambacho naweza nikazungumza kwamba changamoto zilizopo ni za kawaida, ni zile ambazo tunakutana nazo katika huduma, kwamba hili hutakiwi kufanya hivi, na wakati mwingine unakuwa na watu lakini pia wale ni wanadamu.
Okay. Okay.
Na kuna watu wanaweza katoka nje wakaanza kuwashawishi wale watu ulionao, na mimi nimekaa pale sasa nina mwaka mmoja na kitu sasa, na nimeona kuna changamoto za hapa na pale, lakini kwa kweli namshukuru Mungu kwamba tunashinda na zaidi ya kushinda.
Okay.
Mungu anatushindania.
Asante sana. Asante. Vipi watazamaji wangependa kujua ni namna gani wanaweza kukupata endapo kama watakuwa na huduma, pengine unahitaji wafanyie huduma kwa njia ya simu, wanakupataje?
Amen.
Karibu.
Okay, kwanza nitaje namba yangu ya simu. Kwanza anwani yangu mimi napatikana eneo la Migombani, Tunduma. Na namba yangu ya simu ni 0755 50 36 54. Lakini pia nina namba nyingine ya Tigo 0673 50 36 54. Hizo namba ndo napatikana, niko pale, tunafanya huduma za maombezi, maombi na maombezi, counseling na kadhalika. Tunaendelea na kazi ya Mungu pale.
Mungu akubariki sana baba.
Amen. Mungu akubariki.
Asante. Mungu akubariki sana.
Nashukuru pia kwa siku ya leo kuwepo nawe hapa. Mungu akubariki sana.
Asante mpenzi mtazamaji wa DSS TV, ulikuwa na Emmanuel Mwakapugi.